Here I am, down on my knees again, surrendering all.
Siku ya kuja kwake Bwana Yesu Mwokozi, parapanda italia kutoka mbinguni kwa wale watakatifu na watanyakuliwa kwenda kule juu mbinguni, Yerusalemu mpya. Siku ya kuja kwake Bwana Yesu Mwokozi, parapanda italia kutoka mbinguni kwa wale watakatifu na watanyakuliwa kwenda kule juu mbinguni, Yerusalemu mpya.
Shangwe na furaha watabubujika Yerusalemu, mji wa amani ulioandaliwa wao wacha Mungu walioacha dhambi na kumwamini Yesu. Shida za dunia huko hazitafika, misukosuko yote huko hakuna tena, ni kuimba hosana, haleluya milele, tukimsifu Mungu ni furaha daima. Shangwe na furaha watabubujika Yerusalemu, mji wa amani.
Kanisa, Bwana hasifiwe. Huu ni wakati mwingine ambao tunaenda kusikia neno la Mungu ile ambao ameweka katika mioyo yetu kama wachungaji, ili tukaweze kuzungumza na nyinyi mkiwa pale nyumbani. Najua wakati ambao mnaishi na pia sisi tunaishi si wakati ambao tumeuzoea, lakini tukubali na hii jambo kwa hivi karibuni ninaona ikiondoka na milango ya kanisa ifunguliwe na turudi katika fellowship pamoja. Ninawasihi kama vile Minister of Education, I mean Minister of Health wanatusihi kwamba tuvae mask. Yangu iko hapa, hii ndio yangu. Sanitize your hands. Yangu iko hapa. Keep distancing. Hata mimi hapa niko peke yangu. Kwa hivyo wapendwa, tushirikiane kwa jambo hili na Mungu anaenda kutuondoa mahali pale. Siku ya leo tutaenda kuzungumzia juu ya kufufuka kwa Yesu ndio dhamana kwa Wakristo. Hiyo ndiyo kichwa chetu cha siku ya leo. Kufufuka kwa Yesu ndio dhamana kwa Wakristo. Majuzi nilizungumzia juu ya kufufuka kwa Yesu Kristo. My brother Pastor Kivunge alizungumzia juu ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Naweza kujiuliza kwa nini most of the time tunaongea juu ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Ni kwa sababu imani ya Mkristo imejengwa katika kufufuka kwa Yesu Kristo. Na pasipo kufufuka kwa Yesu Kristo, imani yetu haiwezi kuwa imani. Imani yetu ni bure. Paulo aliambia kwa kanisa la Wakorintho kwamba ile alipokea ndio aliongea na wao, na aliyepokea is the gospel, kwamba Yesu alikufa, Yesu alizikwa na Yesu akafufuka. Na akawaambia hiyo ndio mulisikia kutoka kwangu na mukaamini kutoka kwangu na mukaipokea kutoka kwangu na mukaokoka kupitia kwa hiyo, na mumeweka imani yenu ndani ya msingi huo. Na ndiposa kufufuka kwa Yesu Kristo is very crucial, is very key kwa maisha ya Mkristo, sio Mkristo katika kanisa hili ama nchi yetu ya Kenya, ulimwengu mzima. Na siku ya leo tutaangalia kufufuka kwa Yesu kuwa ndio dhamana ya Mkristo ambao amepokea kutoka kwa Bwana, that assurance ambao anatarajia na anangojea. Na karibuni katika neno letu asubuhi ya leo. Dhamana la kwanza ambao ningependa tukaweze kuiangalia ni kwamba kufufuka kwa Wakristo. Tunapozungumzia juu ya kufufuka kwa Yesu Kristo, hiyo kufufuka kwa Yesu Kristo ndio kunahakikisha kufufuka kwa Wakristo. Na ndiposa unaposoma katika maandiko, Paulo alimtangulia kusema Yesu Kristo yeye ndiye limbuko, I mean the first fruit, meaning kwamba kuna other fruits they are coming. Oh, which are these fruits? I mean mazao haya mengine yanakuja baadaye.
Ni kwamba Wakristo wale waliokufa ndani ya Kristo Yesu, wale watakaopatikana Yesu Kristo anapokuja ni kwa ajili ya kutoa kanisa. Na aidha Wakristo wale ambao amini wa imani, wale walikufa miaka ya nyuma, wakati Yesu atakayekuja au pia na wao watafufuka, ni kwa ajili ya kuunganika pamoja na yeye Yesu Kristo. Na ndiposa maandiko yanasema kwamba Yesu Kristo mwenyewe ndiye libuko. Yesu Kristo anapokuja mawinguni, maandiko yanatuambia kwamba wale walio hai wote, wale waliokufa wote, walio hai watabadilishwa na waliokufa watafufuliwa. Lakini maandiko yanatuambia kwamba hiyo yote itaenda kwa zamu. Atakapokuja, waliokufa ndani ya Kristo Yesu watafufuliwa kwanza. Baadaye wale ambao tutapatikana tukiwa hai ndani ya Kristo Yesu, we will be changed, we will be transformed, na tumulaki Bwana Yesu Kristo mawinguni. Ni kweli Yesu Kristo siye mtu wa kwanza kufa na kufufuka. Ukiangalia katika maandiko, Dorcas alikufa na akafufuka. Angalia Lazaro alikufa na akafufuka. Angalia mtoto wa Jairo alikufa na akafufuka. Angalia yule mwanaume ambao aliingia katika grave na akaguza mifupa ya prophet, alifufuka. Kwa hivyo Yesu Kristo si wa kwanza kufa na kufufuka, bali Yesu Kristo, wale wengine kwanza waliokufa baada ya kufa hawakufufuka, bali walifufuliwa. Nguvu ya aina fulani iliwafufua, lakini Yesu Kristo mwenyewe alifufuka mwenyewe, hakuna mtu ambao aliweza kumfufua. Jambo la pili, waliokufa na kufufuka walikaa muda mchache, na pia they died na wakaondoka, hawako siku ya leo, wako makaburini. Lakini Yesu Kristo baada ya kufufuka amekaa ulimwenguni miaka 40, amepaa juu mbinguni, ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kwa hivyo Yesu Kristo anastahili kuwa libuko la kwanza, uzao wa kwanza. Na unapoangalia juu ya uzao wa kwanza, si tu kwa itikadi za Mwafrika peke yake, hata kwa Wayahudi, huo uzao wa kwanza kutoka kwa shamba ulikuwa unapelekwa kanisani, makuhani wanaipokea, wanaibariki, na baraka hiyo inabariki mazao yale mengine yote shambani. Hii ni kumaanisha kwamba kupitia kwa kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo na kuishi kwa Yesu Kristo, sisi kama Wakristo tumebarikiwa. Praise the Lord. Kwa hivyo wapendwa, ningependa kuwahimiza jambo moja. Ijapokuwa tunaweza kupitia majaribu ya kila aina, lakini tujipe moyo. Siku inakuja ambao tutapewa miili mipya, miili ya utukufu, mwili ambao Yesu Kristo alifufuka nao. Huo ndio mwili tutapewa, mwili ambao si wa kufa, mwili ambao si wa magonjwa, mwili ambao si wa majaribu na mateso. Na hivi karibuni tunaenda kupokea miili hii. Tujipe moyo, tutarajie kutoka kwa Yesu. Tutarajie kwamba baada ya kufa na kufufuka, hata tukifa kwa njia gani, wengine wataenda through ajali, wengine wataenda kupitia kwa magonjwa, wengine watakufa kwa njia tofauti, lakini jambo la kututia moyo ni kwamba siku moja tutafuliwa mwili wa kuharibika na tutavikwa mwili usio wa kuharibika ambao ni mwili wa utukufu. Tuvumiliane wa Kristo, yale yote tunayopitia tutapewa miili mipya. Dhamana la pili, Yesu ataharibu maadui wake wote. Tumaini ya Mkristo kuharibiwa kwa adui wa Yesu Kristo ni kwa sababu adui wa Yesu Kristo ni adui wa msalaba na ni adui wa kanisa na ni adui wa Wakristo. Kumaanisha kwamba atakapoharibu maadui wake wote, atakuwa ameharibu automatically maadui wetu wote na hawatakuweko tena milele kwenda milele. Mstari wa 24 yake inasema nini? Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobadilisha utawala wote, all the powers na mamlaka na nguvu zote atazitiisha chini ya miguu ya Yesu Kristo. Inaniambia nini hapa? Inaniambia Yesu Kristo atakapoinuka ni kwa ajili ya kuchangamkia maadui wake, adui wa mwisho akiwa ni mauti.
Wote ataweza kuwamaliza, atawaangamiza. He will withdraw their powers. Bwana asifiwe. Nina imani kwamba shetani ako na nguvu nyingi. Ninakubaliana na wewe, hata these so-called powerful nations wako, they have a lot of powers. Lakini maandiko yananikumbusha kwamba Yesu Kristo atakapoamka na kuanza kushughulikia nguvu hizo na mapepo, nguvu za mapepo, nguvu za mashetani na nguvu za utawala, hakuna nguvu itabaki ikiwa imesimama. Nguvu za mapepo ataziweka chini ya miguu yake. Nguvu za utawala ataziweka chini ya miguu yake. Nguvu za mamlaka ataziweka chini ya miguu yake, na hata nguvu ya mauti ataiweka chini ya miguu yake. Naposiweka chini ya miguu yake, mambo ya uadui na uovu imeanza kuisha. Mara nyingi unaweza kuona mtoto ameenda shule, amepewa kaperemende na mtoto wenzake, na kumbe amekuwa introduced to Illuminati, na immediately ana change na kubadilika. Mnashindwa mtoto huyu ameenda wapi na akitoka wapi? Nguvu hizo za kubadilisha mtu akiwa ni mzima kurudi hali ambao haieleweki, they will be withdrawn by Jesus Christ. Satan himself, nguvu anayetumia kudanganya ulimwengu mzima, they will be withdrawn by Jesus Christ. Magonjwa na maradhi kama haya ambayo yametokea yamekuwa na uwezo na nguvu na mamlaka hata kufunga makanisa, vivuli imewekwa, milango imerudishwa, watu wamekaa nyumbani. Maandiko yananikumbusha kwamba hiyo ni ya muda. Praise the Lord. Yesu Kristo atanaza nguvu zao na kuziweka chini ya miguu yake. Kati huo zikiwa chini ya miguu yake, ni kama wimbo utatokezea kutoka kinywa cha mwanakondoo. Wewe uliyekuwa na nguvu na uwezo na mamlaka, uko wapi sasa? Funny enough, ninawaona na nguvu zao na mamlaka yao na kujua kwao wakiwa chini ya miguu ya Yesu Kristo. Praise the Lord. Imagine Yesu Kristo amewashikilia kwa miguu yake, hata si mikono, hata si mwili mzima, hata si kwamba reinforcement, yeye mwenyewe, lakini kwa miguu yake. Devil worshippers watanyamazishwa na kuwekwa chini ya miguu ya Yesu Kristo. Nguvu ya Antichrist will be withdrawn na kuwekwa chini ya miguu ya Yesu Kristo. Nguvu ya false prophets will be withdrawn na kuwekwa chini ya miguu ya Yesu Kristo. Na hata nguvu ya shetani aliyezoea kutoa utawala, aliyezoea kutawala, Yesu maandiko yanasema kwamba nguvu yake will be withdrawn, na baada ya kuwa withdrawn atatupwa katika shimo isiyo na mwisho, ambapo miaka 1000 atazunguka akiteremuka na kuteremuka, pungulu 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 pungulu, na hakuna kufika kina cha hiyo shimo. Aliyekuwa akitoa mamlaka, akitoa command and order, now here is being ordered. Na mwisho ataambiwa toka, na atasikia that command and you come out, akingojea the next command. Atapewa muda kidogo, na baada ya huo muda kidogo, maandiko inatuambia yeye atatupwa katika moto wa Jehanamu, mahali ataenda kukuta nabii wa uongo na mpinga Kristo. Nasema nini? Nasema nguvu zote za giza na mamlaka na falme zote Yesu ataziweka chini ya miguu yake. Na adui wa mwisho kuharibiwa anaitwa mauti. Revelation chapter 20, nisome mstari michache. Mstari wa pili, he says the dragon, the ancient serpent, who is the devil or Satan, and bound him for 1,000 years. Mstari wa 7, 1,000 years are over, Satan will be released from his prison.
Mstari wa 10, and the devil who deceived them sorry, was thrown in the lake of burning sulfur, where the beast and the false prophet has been thrown. They will be tormented day and night forever and ever. Mstari wa 14 na wa mwisho, then in death and Hades were thrown into the lake of fire. The lake of fire is the second death. Praise the Lord. Mamlaka yote na nguvu yote imewekwa chini ya miguu ya Yesu Kristo. Hakuna kugonjeka malaria, hakuna kuumwa na jino, hakuna majaribu, hakuna matusi, hakuna madhihaka, hakuna nimefanyiwa, nimefanyiwa, hakuna. Uovu wote umesimamishwa, uovu wote umemalizwa, uovu wote umeharibiwa na kuwekwa chini ya miguu ya Yesu Kristo. Adui wetu anaenda kumalizwa. Praise the Lord. Adui wa hii kitu anaenda kumalizwa. Adui wa njaa anaenda kumalizwa. Adui wa kanisa anaenda kumalizwa. Adui wa msalaba anaenda kumalizwa. Tujipe moyo na tusimame katika imani yetu. Dhamana la tatu. Dhamana la tatu ni kwamba kupeana ufalme kwa Mungu Baba. Yesu Kristo amemaliza maadui wote. Hakuna adui anafumua. Nguvu ya shetani haipo. Nguvu ya ibilisi, amini, ya mapepo haipo. Nguvu ya Antichrist hakuna. Nguvu ya mtu anaitwa Antichrist na false prophet hawako. Hata nguvu ya Illuminati hakuna. Nguvu ya devil worship hakuna. Nguvu ya wachawi hakuna. Nguvu ya naumwa na tumbo hakuna. Falme zote including ya Kenya iko chini ya miguu ya Yesu Kristo, including ya East Africa na Afrika mzima saa hii iko chini ya miguu ya Yesu Kristo. Falme zote kubwa za dunia, kina Trump na falme zao, chini ya miguu ya Yesu Kristo. Wakati huu hakuna ufalme mwingine ambao umesimama. Praise the Lord. Lakini nikiwa katika ulimwengu wa kiroho ninaona falme mbili zimesimama, mmoja akiwa ni Yesu Kristo na mwingine akiwa ni Mungu Baba Mwenyezi. Praise the Lord. Swali ni kwamba, je, wanaume wawili wanaweza kutoshea nyumba moja wakiitwa baba baba? Jibu ni hakuna. Kiongozi wawili, president wawili Kenya, Uhuru hawezi kubali na somebody else to be called president in Kenya. No. The same case applies to God, kwamba hawezi kubali wafalme wawili katika ufalme mmoja. Now here ni mahali ambapo Yesu Kristo ata hand over ufalme, ata hand over ufalme kwa Mungu Baba Mwenyezi na kumwambia Baba, wale ulionipa hakuna mmoja aliyeweza kupotea, ila tu ni mwana wa upotofu. Waangalie vizuri. Na Mungu Baba atatopokea ufalme kutoka kwa Yesu Kristo, atauangalia vizuri, Yesu akiwa ametulia na amenyamaza, na kwa macho ya kuridhika Mungu atamwangalia Yesu kwa uso, macho kwa macho, na kumwambia nimeridhika. Wote they are hindered. Na baada ya Yesu Kristo kuget that confirmation kutoka kwa Mungu Baba, he has no other business rather than to subject himself kwa Mungu. Na yeye jinsi alitisha falme zote, wakiwa wawili wamesimama, huyu ndiye Mungu Baba na huyu ndiye Mungu Mwana. Mungu Mwana na yeye atajitisha mbele ya Mungu ili Mungu abaki yote, yote, yote ndani ya yote. Praise the Lord. Maana yake uovu wote umeangamizwa. Kundi la wateule waliofufuka wanaweza kutoa mafua nje, wanuse. Kuna uovu mali, kuna chuki mali, kuna fitina mali, uovu wote umemalizwa. Na baada ya hayo Yesu Kristo ataanguka chini na Mungu abaki akiwa juu peke yake, Ili yatimie maandiko yanayosema, ili kwamba Mungu awe yote katika wote. Praise the Lord. Basi kama vile nimesema, Mungu atabaki kuwa yote, amini wote ndani ya yote. Hii ni tumaini kubwa kwa Mkristo awaye yote ambao ameweka imani yake ndani ya Yesu Kristo, kwamba siku moja atafufuka na mwili wa utukufu, mwili usioharibika na mwili usiyekuwa na magonjwa. Siku moja adui wa msalaba na adui wa Mkristo ataharibiwa na ataharibiwa milele na milele. Na isitoshe, Mkristo atapeanwa katika mikono ya Mungu na kuingia katika pumziko lake la milele na milele pamoja na Mungu kwenda milele na milele. Praise the Lord. Tunaweza kupitia matatizo na majaribu ya kila aina, matusi na madhiaka, kukosa na kupungukiwa, lakini tutapokea mili isiyo ya kupungukiwa, mili ambayo si ya kukosa, mili ambayo ni ya utukufu. Maombi yangu kwako ni kwamba tukashikilia imani hii in and out of season. Mama mmoja alifika ali akawa ameokoka, na kanisa la kitambo kusema amen ilikuwa ni tabu. Na pastor akamwambia, tafadhali, Jumapili tuko na wageni, usiwahi kuwa unasema sema amen amen, utatutia aibu. Mama akanunua blanketi akapatiwa. Alipopatiwa blanketi, pastor akamwambia, tafadhali, hii blanketi ni yako, Jumapili wageni wakija useme amen. Lakini Jumapili iliyofuatia kukakuja mchungaji mwingine ambao alikuwa ni miaki miaki, yani moto moto, akararua na kupasua na kuachilia injili. Mama akaumwa na roho wa Mungu, akaumwa na moto wa roho, akasema kuwe blanketi na kusiwe blanketi. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Na mimi naambia kanisa nini? Matumaini yetu iko ndani ya Yesu na iko ndani ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Tushikilie tumaini letu wakati unaofaa na wakati usiofaa. Hivyo basi tudumishe imani yetu napotizamia tumaini yetu ya milele inapokuja. Kama vile uko pale nyumbani, nina imani kwamba saa hii makanisa ingekuwa imefunguliwa milango, ungekuwa kanisani ukiimba, ukitoa sifa, ibada, sadaka na kila kitu. Ninaomba shetani asikuchanganye na ukose kumtumikia Mungu ukiwa hapo nyumbani kwako. Amka nyumbani kwako, omba, soma Biblia, muimbe na msifu, na mwisho wa ibada yenu toweni sadaka, toweni fungu la 10. Namba la paybill ndio hii hapa. Ingie kwa nyumba ya Mungu. Vile ungemtumikia Mungu ukiwa nyumbani mwake, mtumikie ukiwa hiyo nyumbani mwake ambao amekupatia, ambao unajenga nyumba yako ambao ni ya Mungu. Ile kazi hiyo utumishi wako ingeenda kufanya wakati unapotolea kanisani, hata ukitolea hapo nyumbani inaenda kufanya kazi hiyo. Na kuambia kwamba tumikia Mungu, usiende likizo ya kumtumikia Mungu. Ninamalizia nikikuambia kwamba Yesu Kristo alikufa na kufufuka ni kwa ajili yetu, na yeye ndiye dhamana yetu, hatuna dhamana nyingine. Kwa hivyo tutarajie miili mipya, tutarajie adui wetu kuondolewa, na tutarajie kuingia katika pumziko la milele na milele ambao hii kitu haitatupata na haitatuona kwa sababu itakuwa imeangamizwa. Namalizia na kusema Bwana awabariki sana. Tudumishe ushirikiano na umoja wetu pale katika nyumba ya Mungu ambao ni hiyo kanisa ya kwanza pale nyumbani, na kuombeana. Tuombe. Ninakutukuza Muumba wa mbingu na nchi, ni kwa ajili ya neno lako. Iweke katika matendo katika maisha yetu, na itupe tumaini siku baada ya nyingine. Tunapokuwa katika utawanyiko, tujue kwamba Mungu yuko kila mahali. Hata kule washirika wetu wako, kule wachungaji wetu wako, Mungu yuko mpaka huko. Wacha tukatoe mioyo yetu Nguvu zetu, ibada zetu na huduma zetu zote kwa Mungu, ili pia na yeye Mungu akaweze kutubariki anapoenda kumaliza adui wetu, anapoenda kutuingiza katika pumziko letu la milele na milele. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amen.
Siku ya kuja kwake Bwana Yesu Mwokozi, parapanda italia kutoka mbinguni. Kwa wale watakatifu na watanyakuliwa kwenda kule juu mbinguni, Yerusalemu mpya. Siku ya kuja kwake Bwana Yesu Mwokozi, parapanda italia kutoka mbinguni. Kwa wale watakatifu na watanyakuliwa kwenda kule juu mbinguni, Yerusalemu mpya.
Shangwe na furaha watabubujika Yerusalemu, mji wa amani ulioandaliwa wao wacha Mungu, walioacha dhambi na kumwamini Yesu. Shida za dunia huko hazitafika, misukosuko yote huko hakuna tena, ni kuimba hosana, haleluya milele, tukimsifu Mungu ni furaha daima. Shangwe na furaha watabubujika Yerusalemu, mji wa amani ulioandaliwa wao wacha Mungu, walioacha dhambi na kumwamini Yesu. Shida za dunia huko hazitafika, misukosuko yote huko hakuna tena, ni kuimba hosana, haleluya milele, tukimsifu Mungu ni furaha daima.
Ole wao ambao wapendao dunia, siku hiyo kilio, siku ya kuja Bwana, watateswa milele motoni jehanamu, na kushauri acha dhambi utende mema. Ole wao ambao wapendao dunia, siku hiyo kilio, siku ya kuja Bwana, watateswa milele motoni jehanamu, na kushauri acha dhambi utende mema.
Shangwe na furaha watabubujika Yerusalemu, mji wa amani ulioandaliwa wao wacha Mungu, walioacha